Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Ile fence yetu ya maramba mawili kwenye kile kigorofa chetu cha gharama nafuu, naweza kusema kwa sasa hivi deal done. Umeona bwana eh? Kwa mujibu wa watu ambao wananifuatilia kila siku kwenye YouTube channel yangu ni kwamba wanaelewa tulivyoanza kukichimba msingi, tuko pamoja na sasa hivi tumekimaliza kwenye swala zima la kukijenga kwa asilimia 90. Kwa hiyo asilimia zilizobakia ni kuweza kufanya installation ya hizi nguzo na kuzimwaga zege lake, lakini kimsingi ni kwamba ishu ya kujenga tofali tumemalizana nayo. Hapa tutafunga nguzo, baadaye tutakuja kufunga mkanda kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi. Umeona bwana eh? Ili ukuta wetu usije ukayumbishwa baadaye na maji uweze kushika. Lakini mifumo yote huku chini niliwaonyesha na niliwaeleza kabisa kwamba ni kitu gani ambacho tumeanza nacho, tumefanya fanya nini. Eneo hili hapa tulimwaga zege kwa sababu ilikuwa lina maji. Kwa hiyo strategy zote niliwaonyesha. Kwa hiyo ile bimu itakayokuja kusukwa hapa juu itakuja kufunga kwenye hii nguzo ya hichi kigorofa hiki hapa. Kwa hiyo itakuwa supported na hizi nguzo, sababu hizi nguzo zinapanda. Hii ni starter. Kwa hiyo hizi nguzo zinapanda. Kwa hiyo itakuja baadaye kuwa supported na nguzo hii hapa. Mwisho wa siku hapa tutapata geti la emergency, kwa maana geti la uani naweza kusema. Umeona bwana eh? Ki emergency door iko hapo iko. Alafu waletu ndo hili hapa. Lakini kimsingi ni kwamba ili ua unaloliona litakuja litafanywa finishing hapa. Kwa hiyo wewe endelea kunifuatilia na kazi zangu zote na nini, utakuja kuona what next baadaye. Yaani hili eneo ambalo unaliona leo hii lipo ovyo, lakini baada ya muda mchache, nadhani mnanifahamu vizuri kazi zangu, utakuja kuona what next hapa, nini ambacho kimefanyika. Ni swala kubwa sana linafanyika. Ukiangalia ni project ndogo, lakini tunatakiwa tujifunze vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya ukiwa na eneo dogo, unalitengeneza vipi eneo lako linapokuwa dogo. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunasuka hizo column kwa maana ya nguzo. Baada ya hapo tutamwaga nguzo zetu ili kuweza kuboresha hii fence yetu, and then tutaanza kufunga ule mkanda wa juu ambao utakuja kuwa supported na ile nguzo ile pale. Kwa mwisho wa siku tutakuwa tumepata msingi ambao uliokuwa imara na bora kabisa. Lakini kitu cha kuzingatia ni msingi. Msingi tumeanza msingi vizuri, tumesuka ile mkanda wetu wa chini na tumefanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha ili baadaye fence isije ikaleta madhara. Hakuna ujenzi mgumu kama ujenzi wa fence. Ukiujenga tu kizembezembe unakudhalilisha. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.